Vita unayoipitia wewe sio chanzo. Usijilaumu hata mara moja kwa yale yanayotokea kwenye maisha yako. Usifikiria kwamba labda kuna jambo fulani baya umelifanya ndio likapelekea yote yanayotokea sasa hivi kwenye maisha yako yatokee. Do not blame yourself. Usijilaumu. Changamoto yote unakutana nayo sasa hivi kwenye maisha yako, wewe sio chanzo. Shetani amekuwa akifanya hivi hata kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Amekuwa akianzisha vita, akiandaa vita, amekuwa ni mjenzi na mwanzilishi wa vita hizi kwenye maisha na kwenye ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo, changamoto ya uchumi unayoipitia, magonjwa, shida, mateso mbalimbali, uonevu wa kila namna, wewe sio chanzo. Wewe sio chanzo. Na kama wewe sio chanzo, hata solution au utatuzi wa hizo changamoto, wewe sio mtatuzi. Take it from me, the battle is not ours. Vita si ya kwetu. Ipo asili ya hii vita, ipo chanzo ya hii vita, na kwenye asili ndipo kwenye majibu. Vita ilipoanzia, hapo ndipo penye majibu ya vita hiyo. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi wala usipoteze muda kupigana kwenye vita ya maisha yako. Usipoteze muda kutafuta utatuzi wa shida zako. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 7, Biblia inasema kwamba kulikuwa na vita mbinguni. Just imagine, hata kabla misingi ya dunia haijawekwa, vita ilikuwepo mbinguni. Mikaeli na malaika zake ndio waliokuwa waanzilishi wa hiyo, walikuwa wanapigana na huyo mwanzilishi wa hiyo vita ambaye ni Ibilisi na Shetani. Mwanzilishi wa vita hiyo ya kwanza mbinguni alikuwa ni Shetani. Alianzisha vita hata kabla ya misingi ya dunia haijawekwa. Vita ilianza kabla ya serikali duniani hazipo. Vita ilianza kabla ya shule kuwepo. Vita ilianza kabla ya familia duniani kuwepo. Vita ilianza hata kabla ya marafiki kuwepo duniani. Vita ilianza hata kabla ndoa ya kwanza haipo duniani. Vita ilianzia mbinguni, haikuanzia duniani. Vita imeanza hata kabla wewe hujaumbwa. Kwa hiyo wewe sio chanzo ya vita, ila yupo mwanzilishi wa vita ambaye Biblia kwenye Ufunuo 12:7 inamuita Ibilisi na Shetani. Huyo ndio mwanzilishi na anayesustain kila vita kwenye maisha yako. Na ndio maana Yesu akasema vita si ya kwetu, bali vita ni ya kwake. Shetani kuvamia maisha yako au kuyapiga maisha yako, lengo lake kubwa sio wewe. Kumbuka vita ilianza hata kabla wewe hujaumbwa. Lengo lake ni Kristo, lengo lake ni Mungu. Wote tunajua lengo la shetani lilikuwa ni nini, na hilo ndio lengo lake hata sasa hivi. Anataka kuabudiwa, anataka kutukuzwa. Hivyo ili apate hiyo attention, lazima aende apige panapouma. Na katika uumbaji wa Mungu sisi ndio watu wa thamani, sisi ndio watu special. Kwa ni lazima avamie maisha yetu, ni lazima avamie kila kitu kinachohusiana na maisha yetu ili apate attention kwa Mungu wetu. Lakini Mungu ameweka wazi, amesema vita si vya kwetu. Nashukuriwe Mungu katika ile vita ya mbinguni inasema Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka ambaye ni Ibilisi na Shetani, na mahali pake hapakuonekana tena mbinguni. Na pale ndipo penye siri ya ushindi wetu. Ukishuka chini wanasema siri pekee iliyofanya Mikaeli amshinde Ibilisi sio kwa sababu Mikaeli alikuwa na nguvu sana, no. Sio kwa sababu Mikaeli alikuwa na jeshi kubwa sana kuliko lililokuwa upande wa Shetani, hapana, bali walimshinda kwa damu ya mwana-kondoo. The secret au siri ya ushindi wetu ipo msalabani. Ile kazi ya msalaba ndiyo siri ya ushindi wetu. Usiangalie maumivu unayopitia wala usitazame vitisho vya adui kwenye changamoto zako za maisha. Usiangalie anaongea mambo mangapi kwenye maisha yako. Mtazame nyoka wa shaba ambaye ni Kristo Yesu. Yeye ndiye uzima wako, yeye ndiye ushindi wako. Nakupenda sana. Mungu akubariki. Tafakari neno hili, anza kuangalia maisha yako kwa namna tofauti. Changamoto unayopitia anza kuiangalia kwa namna tofauti. Kwa Mungu wako hajawahi kushindwa, na unapigwa vita sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu ya Kristo aliye ndani yako.
ambaye ni tumaini lenye utukufu, naye amesema atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Kuanzia leo usipigane vita mwenyewe, hauwezi kumshinda shetani mwenyewe hata siku moja. Yuda 1:9 anasema Mikaeli alipokuwa anagombania mwili wa Musa na adui, hakumshinda shetani kwa kumkemea, bali alisema Bwana na akukemee. Huyo ni Mikaeli, malaika mkuu mwenye nguvu zote mbinguni, lakini bado hakupigana na shetani. Alimwambia Yesu Kristo na akukemee, na ndio ushindi wake ulipatikana pale. Kwa usivamie tena vita kwenye maisha yako wewe kama wewe, ila kila vita isogezwe kwa Bwana. Mwambie Bwana, hili nalo unaliweza. Maana amesema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa nayo mizigo, nami nitawapumzisha. Tafuta pumziko, tafuta comfort kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Amen.